Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Maana yake ni kwamba wewe ukimiliki juu ya nchi, yeye amemiliki. Wewe ukitawala juu ya nchi, yeye ametawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa muulize jirani yako, wewe ni mfalme na kuhani?
Wewe ni mfalme na kuhani?
Amesemaje?
Ndiyo.
Amesema ndio. Muulize unamiliki nini?
Unamiliki nini?
Amekwambiaje?
Ana
Muulize jirani, wewe kama ni mfalme na kuhani, si amekufanya kumiliki, unamiliki nini? Mbona muulize huyu jirani? Muulize. Kila mmoja muulize jirani yake. Muulize sasa unamiliki nini? Kwa sababu mandate ya neno akawafanya kuwa wafalme na makuhani ili wamiliki juu ya nchi. Ndio kusudi. Amen. Amen. Kusudi ndio hiyo. Mungu anataka kutawala duniani kupitia mimi, kupitia wewe. Kupitia mimi, kupitia wewe. Kwa hiyo akasema nitamfanya Jacob, tamfanya Emmanuel, tamfanya Judith kuwa kuhani na mfalme ili amiliki, kwa sababu yeye ni mali yangu, akimiliki yeye mimi ndio niliyemiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa muulize jirani yako, muulize jirani, unamiliki nini?